Ndio kwanza unatembelea chaneli hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe. Kama ambavyo unafahamu, hivi karibuni kumekuwa na taarifa ambayo ilikuwa ikitembea kupitia mitandao ya kijamii, taarifa picha ikionyesha kuna kadi za CCM wakidai kwamba kadi hizo zimerejeshwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wamejiunga na ACT Wazalendo. Hii leo naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Said Dimwa ameweza kutolea ufafanuzi juu ya taarifa picha hiyo ambayo ilikuwa ikionyesha kadi za Chama cha Mapinduzi ambazo inadaiwa eti ACT Wazalendo wamezikusanya kutoka kwa wanachama wa CCM waliojiunga nao. Naibu katibu mkuu kupitia ziara ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM anayefanyia kazi zake hapa Zanzibar ametolea ufafanuzi swala hilo na kusema kwamba taarifa hizo zina upotoshaji mtupu na wala si kweli kama wanachama Chama cha Mapinduzi wamejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Hapa naibu katibu mkuu ana ufafanua zaidi.
Jana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, zilianza kutoka kadi nyingi, wapinzani wamezichukua, waliziweka kama mtungo wa samaki. Tukajaribu kuzifuatilia. Moja ambayo tuliifuatilia tukaikuta ina jina la Nahamu Imam Ramadhani. Huyu ni mwenyekiti wetu wa shina wa Paje. Tukampigia simu, yeye hana hata habari kadi yake imechukuliwa vipi, lakini anayo kadi yake. Sasa tukahisi zile kadi ambazo zimechapishwa mara mbili zilitokea hivyo, ndio wamezipeleka pale kama mtungo wa samaki. Lakini nyingine tulipata ya ndugu Zahor Seif Ali, yeye huyu yuko kitandani kabisa, mgonjwa. Nyingine tukapata ya Fakihi Mwenyikondo Rajab, huyu kada wetu mtiifu. Tukasema wamezipata wapi? Au kadi zinarejeshwa kama mtungo wa samaki? Tumezoea kadi zinarejeshwa na mwenyewe akionekana hadharani. Sasa hizi propaganda nyeusi tusiziamini na tusizipige. Wameishiwa. Wameishiwa. Na sisi tunatoa watu tunawaweka hadharani na tunaelekea Pemba watuone watu na wimbi kubwa ambalo tutalitoa, mnaweza mkashangaa. Kusema kaskazini majimbo tutayachukua ya Guju, tupike wenyewe, tupakue wenyewe, tubaki na njaa, waendelee kusononeka tuko. Lakini jengine, makamu mwenyekiti, tumesikia wakilalamika kuhusu uandikishaji wetu wa kadi zetu za elektroniki. Wameanza kulalamika CCM inatoa kwa sababu ya ajira. Sio kweli. Na hii waache tu kulalamika na kutapatapa hapo kwenye mitandao na sehemu nyingine. Mheshimiwa Rais, umetuheshimisha sana wananchi wote, ndio maana kuna misururu mingi wanaomba kadi zetu kwa sababu wanataka kuingia kwenye chama hichi, kwa sababu Wazanzibari wote wameridhishwa na kasi ya maendeleo inayofanywa na serikali ya awamu ya 8 chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Kuna sababu gani wasiingie ndani ya Chama cha Mapinduzi? Lazima wataingia na watakuja kwa nguvu kubwa, wala si kwa sababu ya ajira. Sisi Chama cha Mapinduzi hatuna ajira. Ajira ya CCM ikama yake mie ndiyo kiongozi wake na sijatoa ajira huko. Kwa hivyo wanaojiandikisha tuwaambie wazi, wale wamevutiwa na maendeleo makubwa sana ya serikali ya awamu ya 8 chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini tumepata habari nyingi kwao, wanatumia fedha nyingi sasa kuwarubuni wanachama wetu, kuwarubuni wale ambao wamejiandikisha kwenye kadi zetu za elektroniki ili wazipate. Sisi hatujawahi kutoa kadi huko. Tumewaandikisha lakini hatujawapa watu kadi. Na wale walokuja ujanja ujanja wakaja wakajiandikisha, na mimi nilisema watu wote wajiandikishe, wajiandikishe. Na alokuwa CM sifikiri tutampa, hatumpi kadi yetu. Lakini tumevuna wanachama wengi sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutuheshimisha. Jengine, wamekuwa wanalalamika, wanasema Msaidizi wako namba moja. Safari hii hatukubali. Kwani wewe ulikuweko mara gani? Wewe ni mtoto wa kambo, huwezi kurisi. Unarisi unapata wapi? Ulikuweko wapi? Anakuja anasema hakuna sheria ya mirathi inayompa mtoto wa kambo. Hamna. Kwa sababu ndio maana anatumia lugha kali, anataka afate zile siasa za kizamani za Maalim Seif. Ugomvi, fitina, fujo, nchi hii tunasema itatawalika. Ameanza kusema oh, mguu supu. Wewe uliwahi kucheza mpira wapi?